Kajala kwenye kupunguza, mimi naweza kusema amepunguza heshima yake kiujumla kwa watu wote, watu wa mziki na watu wa filamu, kwa watu wenye mtazamo vile wanavyomtizama. Amepunguza heshima yake sana tu, naweza kusema kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vimetokea, na ameipunguza pia mpaka kwenye sanaa yetu, kwa sababu tunaonekana wasanii wote hasa wa kike tunapewa jina baya, yani wahuni hivyo, yani machangudoa, ni watu ambao hatuna msimamo, hatueleweki, yani tunafanya vitu vibaya vibaya tu. Na kibaya zaidi ambacho pengine amekifanya ni kumsapoti sana mtoto wake. Amekuwa dada au rafiki baada ya kuwa mama, kwa sababu unatakiwa kwa mtoto uwe rafiki, lakini uwe mama.
Yeah, sure.
Yani ubaki kwenye nafasi yako ya umama. Kwa hiyo ameiondoa ile nafasi ya umama, ameweka nafasi ya urafiki, kiasi kwamba mtoto amekuwa free kufanya chochote, na mwisho wa siku wanavyovifanya vinaenda kumwangukia mama.
Okay.
Vinamkwaza mama, anatukanwa mama, kwa sababu yeye ndo mzazi. Mtoto atatukanwa, lakini wewe utatukanwa zaidi, kwa sababu kwa nini ukumfundisha? Kwa nini ukumuelekeza? Kwa hiyo mtoto wake amemsababishia matatizo mengi, mtoto wake amemsababishia heshima yake ishuke, na mtoto wake pengine ametusababishia wasanii wote wa filamu heshima yetu ishuke kutokana na skendo mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea za Paula.